Hello mwananchi, leo nimekuja nikiwa na jambo kubwa muhimu kwako. Jambo la kwanza ni kukushukuru wewe mwananchi ambaye umekuwa bega kwa bega na klabu yetu, hususan kupitia Yanga TV YouTube channel yetu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa hivi karibuni chini ya uongozi wa Alwatan Abdulaziz, mtangazaji wa Yanga TV ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Hivi sasa tuko nafasi ya tatu barani Afrika katika zile klabu tatu ambazo zinafanya vizuri kupitia YouTube channel. Klabu ya kwanza wako Al Ahly, alafu wanafuata Wydad Casablanca. Tunakuja sisi wanaume kutoka Afrika Mashariki na Kati, klabu namba moja Tanzania, klabu namba moja Afrika Mashariki. Sasa hivi tumefikisha viewers milioni 46,779,197 kwa sasa hivi katika YouTube channel yetu, hao ndio viewers. Bado sasa wananchi, na waomba muendelee kujitokeza pale YouTube kwa ajili ya kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu hivi sasa tuko 320,000 hivi. Tupambane tuweze kufika landmark ya hali ya juu, milestone ya hali ya juu. Najua wananchi wewe hamtoniangusha. Jambo la pili ni kwenye application. Hapo kikweli ndani ya miezi 7 tumefanya vizuri, lakini bado naamini tunaweza kufanya vizuri zaidi ya hapo. Tumefika downloads kuanzia 150,000 hivi. Naamini tukiendelea kupambana katika kipindi hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, hususan kipindi hiki cha usajili ambapo tutaanza kupost sajili zetu kwenye app ya Yanga. Kwa hiyo kama huna app ya Yanga, ndugu yangu, wewe usajili utakuja kusikia baadaye kupitia kwa watu za kuambiwa eti. Acha na mambo ya eti. Pitia kwenye applications ya Yanga, nenda pale App Store, nenda pale Play Store uweze kudownload application yetu ili kuanza uwe sehemu ya wale ambao wanaunga maendeleo ya kidigitali ya klabu yetu, kwa sababu mmetuweka sisi vijana tupambane, lakini bila nyie sisi hamna kitu. Kuna watu ambao wanapata changamoto ya kulipia kwenye app. Sasa kuna mambo mawili. Lipia katika ule mfumo wa kawaida kwenye app, nenda katika ile sehemu ya subscribe. Ukimaliza chagua kifurushi chako, unataka ni 2000, 6,000 au 24,000 kwa mwaka. Ukishamaliza nenda katika mitandao ya simu ambayo unataka kulipia, chagua kama ni Tigo Pesa, M-Pesa. Ukimaliza kuchagua ule mtandao, si ndio? Itakwambia uweke namba. Ile namba, weka namba ya simu ambayo unataka ile pesa itoke. Kisha weka namba yako ya siri. Ukiona bado haujasubscribe, rudia tena pale pale kwenye subscribe me. Weka kiasi cha pesa ambayo ulichagua mwanzoni, lakini usiweke mtandao wa simu baada ya pale. Nenda pale kwenye account. Maana yake ni kwamba ulipohamisha pesa kwenye namba yako ya simu, ile pesa ilikwenda kwenye wallet yako. Kwa hiyo haikwenda moja kwa moja kwenye hapo. Wakati fulani nachelewa kidogo kwenye kui-execute hiyo pesa. Kwa hiyo nenda pale chini kwenye account, chini mwisho kabisa pale utakuta Tigo Pesa, Sio Pesa, Airtel, M-Pesa, chini kuna account. Bonyeza account. Rudia namba ile ile ambayo uliiweka kwenye kutoa pesa. Weka namba yako ya siri, umemaliza jambo lako. Jambo la tatu mwananchi, linahusiana na ligi yetu. Unajua sisi pia tuna ligi yetu ya kimataifa. Achana na hii ligi ya CAF ambayo tuna medali. Tuna ligi nyingine ya membership, ligi ya wanachama. Hii ni kwako wewe mpenzi na shabiki wa klabu ya Yanga. Nataka nikujulishe kwamba ukiachana ile ligi ambayo akina Engineer Hersi pamoja na timu yake wanapambana nayo, kuna ligi yako wewe. Ambapo hii ligi anayeongoza hii ligi bwana ni mtu anaitwa Al Ahly ambaye yeye ana wanachama 700,000. Alafu anafuata mtu anaitwa Zamalek ana wanachama 500,000. Alafu wanakuja ndugu zetu kutoka hapo Ethiopia St George, wao wanachama 100,000. Alafu tupo sisi Wajuba wanachama 50,000, kwa maana 41,000 ambao tunatambulika rasmi ambao wamejisajili kukamilisha taratibu za usajili, na wale 10,000 ambao bado hawajamaliza taratibu za usajili. Kwa hiyo tuko kama wanachama 50,000 ambao tunahitajika kupambana kwenye ligi. Sasa kama wewe ni mwananchi wa klabu ya taifa na sio mwanachama wa klabu hii, maana yake wewe unakwamisha maendeleo ya klabu hii kushindana kimataifa. Natamani siku moja tuje tushindana na Al Ahly huko kwenye wanachama milioni 1, wanachama milioni 2. Na tumekurahisishia. Tumeleta mifumo minne ya wewe kujisajili kuwa mwanachama wa klabu. Mfumo wa kwanza ni ule ule ambao tulikuwa nao wa Kilinet, ambao unaweza kuendelea nao wa kawaida. Mfumo wa pili ni mfumo wa CRDB ambao unaweza kujisajili kupitia CRDB. Kuna NMB, lakini vile vile kuna NBC. Kwa hiyo ni wewe sasa ushindwe sasa hivi kujisajili. Watu walikuwa wanalalamika tuko mkoani hatuwezi kufikiwa. Ni kweli Kilinet ilikuwa haiwezi kufika kila mkoa kwa wakati mmoja katika kipindi kifupi, ingawa nawapongeza kwa kasi kubwa au kwa kazi kubwa ambayo walifanya na kwa kasi ambayo walienda nayo. Kwa hiyo hivi sasa hupaswi kuwa na kisingizio. Tupo kwenye ligi ya kimataifa, Ligi ya wanachama, vilabu ambavyo vinaongoza kwa idadi kubwa ya wanachama. Tunakusubiri wewe hivi sasa, nenda katika benki hizi tatu au pitia Kilinet uweze kujisajili, uweze kuwa mwanachama wa klabu hii. Kwa wale ambao walisajili msimu uliopita ambao umeisha mwezi wa saba, wote kwa pamoja tunawaambia thank you mwanachama wa msimu uliopita, welcome mwanachama wa msimu huu. Ni wakati wako hivi sasa kuweza kujisajili na mabenki haya au kupitia Kilinet. Jisajili kidigitali, usapoti maendeleo ya klabu yako. Mimi ni Privaldinho Gamondi nikikuletea ripoti hizi.
Only on Yanga TV.